Karibuni Manispaa ya mji wa Kigoma Ujiji. Ni azimio la Management Committee kuja kufanya mkutano mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, chombo ambacho kina maamuzi ya mwisho kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kama mnavyofahamu, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ina vyombo vitatu. Chombo cha kwanza kikubwa chenye maamuzi ya mwisho kwenye usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu ni mkutano mkuu. Na mkutano mkuu manake ni nini? Mkutano mkuu manake unatukutanisha na vilabu vyote 16 vya ligi kuu, vilabu 16 vya ligi ile ya Championship pamoja na uwakilishi wa vilabu vinne vya First League. Unakutana mara moja katika mwaka. Kwa hiyo katika kikao chake cha Management Committee kilichokaa nafikiri kama miezi miwili iliyopita kama sio mitatu, kiliazimia mkutano mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, mkutano ambao unakutanisha vilabu vyote vya ligi kuu, ligi ya Championship pamoja na First League, uweze kufanyika katika mkoa wa Kigoma katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Mkutano wetu utakuwa kesho tarehe 7, utaanza saa 3 kamili. Tutakuwa na ajenda zisizopungua 11 kama nitakuwa sijakosea, na ajenda kuu ni ajenda za kikanuni, ajenda za kikatiba, ajenda za kiutaratibu. Hatuna ajenda yote ambayo itatoka nje ya ajenda ambazo kwa mujibu wa governing regulation tuliyokuwa nayo ndio inatuongoza. Kwa hiyo tutakuwa na ajenda zifuatazo, nafikiri nikikumbuka zote itakuwa ni vizuri zaidi. Ajenda ya kwanza itakuwa ni kuhakiki akidi. Ajenda ya pili itakuwa ni kufungua mkutano. Ajenda ya tatu itakuwa ni kuthibitisha ajenda. Ajenda ya nne tutakuwa na ajenda ya kupitia muktasari wa kikao kama hiki kilichopita ambacho kilifanyika Dar es Salaam. Ajenda ya tano itakuwa ni yatokanayo na kikao hicho cha mwisho ambacho tulifanya Dar es Salaam mwezi kama huu Desemba. Ajenda inayofuata itakuwa ni kamati ya uongozi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuweza kuwasilisha taarifa ya utendaji. Kama unavyojua, Management Committee imekasimiwa madaraka na mkutano mkuu kuweza kusimamia uendeshaji na usimamizi, na Management Committee inakuwa ikikutana kila baada ya miezi mitatu, kwa maana wana vikao vinne katika mwaka, na msingi wake mkubwa ni kupima utendaji wa secretariat ambao ni management ambayo inaongozwa na afisa mtendaji mkuu. Kwa hiyo kesho Management Committee watakuwa wanawasilisha taarifa yao ya utendaji ya mwaka mzima kwa maana ya Januari Desemba kwa wajumbe wa mkutano mkuu, na wajumbe wa mkutano mkuu watakuwa na kazi ya kuipokea, kuijadili na kuazimia na kutoa maelekezo na kutoa miongozo, wapi tunataka kwenda, ni matarajio gani ambayo katika mwaka wa 2025 Januari Desemba, vitu gani vya msingi ambavyo vinapaswa kufanya, vitu gani ambavyo vinapaswa havipaswi kufanya, ni changamoto gani ambazo tulizipitia, ni kwa namna gani Secretariat na Management Committee wameweza kukaa pamoja na kuziendea na kuzifanya kubaki kuwa kwa historia. Baada ya ajenda hiyo ya taarifa ya utendaji ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, tutakuwa na uwasilishaji wa budget ambayo bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2025 kwa maana ya Januari mpaka Desemba. Management Committee watawasilisha hiyo taarifa ya bajeti ya fedha na kuomba ridhaa katika mkutano mkuu waweze kupitisha ili iweze kutumika kama bajeti rasmi kwa ajili ya mwaka 2025 kwa maana ya Januari mpaka Desemba. Baada ya wajumbe kuazimia hiyo taarifa ya bajeti, ajenda ya bajeti, tafsiri yake ni kwamba kutakuwa sasa na ajenda ya uwasilishwaji wa taarifa za fedha zilizokaguliwa za Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Management committee wataziwasilisha kupitia mkaguzi wa nje, ndio taratibu zinavyosema, ndio kanuni zinavyosema, kwa maana governing regulation, kwamba taarifa za fedha zilizokaguliwa zitawasilishwa katika mkutano mkuu na mkaguzi wa nje, kwa maana external auditor. Akishawasilisha, wajumbe watazipokea, watazijadili and then wataziazimia kwa maana ya kuzithibitisha ama kuto kuzithibitisha. Baada ya ajenda hiyo, tutakuwa na ajenda ya uchaguzi mdogo. Kama unavyojua, bodi ya ligi kuu kwa maana ya muundo wake kunakuwa na uwakilishi kwenye management committee, kunakuwa na uwakilishi wa vilabu vya ligi kuu, kunakuwa na uwakilishi wa vilabu vya ligi ya championship, kunakuwa na uwakilishi wa vilabu vya first league. Nafasi zinazojazwa ni nafasi za uwakilishi wa vilabu vya ligi kuu na vilabu vya championship. Tuna nafasi mbili za kujaza katika vilabu vya ligi kuu kwa maana wawakilishi wa ligi kuu, lakini tuna nafasi moja ya kujaza katika nafasi za uwakilishi wa vilabu vile vya championship, ambao baada ya kuchaguliwa, baada ya huo mkutano watakuja kujumuika na wajumbe ambao waliokuwepo katika uwakilishi wa vilabu tofauti tofauti wa ligi tofauti tofauti na kufanya management committee kuwa chombo ambacho kuwa sehemu ya maamuzi ya kukutana kila baada ya miezi mitatu. Baada ya ajenda hiyo tutakuwa na ajenda nafikiri ya mwisho ya kuweza, no, tutakuwa na taarifa tutakuwa na hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Kama mwenyekiti ana wajibu sasa wa kuwasilisha taarifa yake na kutoa mwelekeo kwamba bodi ya ligi kuu inaelekea kwenye maeneo gani msimu wa 2025, changamoto gani ambazo tulizipitia yeye kama mwenyekiti ambazo aliziona kwa kushirikiana na bodi. Kwa hiyo sasa atakuwa anatoa mwelekeo plus vitu vichache ambavyo atakavyokuwa anaona ni vizuri akawafikishia wajumbe, ni vizuri akawafikishia vilabu ili tuweze kuvifanyia kazi, ili kama kuna changamoto zozote basi tuweze kuondokana nazo na tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatarajia kuweza kufika. Na baada ya kuwasilisha hiyo hotuba yake, mara nyingi hotuba ya rais huwaga haijadiliwi, huwaga inapokelewa na inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo baada ya ajenda hiyo tutakuwa tumebaki na ajenda moja, ajenda ya kufunga ama kuahirisha mkutano wetu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotujalia katika mkutano ujao. Kwa hiyo kimsingi ni hitajio la kikanuni, mkutano mkuu ni hitajio la kikanuni, ni hitajio la governing regulation ambayo ndio inaongoza na ndio kama msaafu katika usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Unafanyika mara moja katika mwaka, na kwa sababu kalenda ya bodi ya ligi kuu Tanzania ni Januari to Desemba, basi mara zote huwaga unafanyika katika mwezi huo wa 12. Mwaka uliopita tumefanya Dar es Salaam, mwaka ule wa nyuma yake tulifanya Morogoro, mwaka huu wajumbe wa kamati ya uongozi wameamua tuje kufanyia Kigoma katika manispaa ya mji wa Kigoma Ujiji. Baada ya kuzungumza hayo, naomba kuwasilisha, na sasa nipo tayari kupokea maswali mawili matatu ili tuweze kuona namna gani ambavyo public ama wanaotusikiliza waweze kupata faida. Kwa nini tupo Kigoma, kwa nini tunakutana na vitu vya aina hii. Karibuni sana.